Timu ya taifa Harambee Stars waliweza kupiga mwana Chad magoli 2-1, Emmanuel Osoro na David Sakwa wakiweza kufungia timu ya taifa. Kwa hivyo sipo peke yangu, niko hapa na mwenzangu.
Steve Owino.
Tutakuwa tunaangazia timu ya taifa Harambee Stars kwa ule ushindi wao. McCarthy anasema mashabiki tulieni, wanahabari tulieni, bloggers tulieni, takataka yote hiyo tulieni. Steve, first win for Benni McCarthy after 5 games ama 4 games?
Four.
4 games. After 4 games anapata first win after 2 draws na lose moja. Unamzungumzia vipi? Ni 5 games. Ni 5 games. Draw tumepiga tatu. Draw tumepiga tatu, win moja, lose moja.
Uko sure?
Yeah. Alianza na Gambia. Is it Gambia or Gabon?
Yeah, ni Gambia, Gabon, Chad, tena Chad tena.
Gambia ala
Hizo ni nne.
ni nne.
Watu wandu
Sasa unazungumzia vipi?
Mi cheki hiyo jamaa, like it's four games. There is nothing you can judge with four games. McCarthy kwanza hizo game mbili za kwanza hata squad bado ikuwa yake. Like Gambia game, hiyo game ya Gambia, provisional squad na final squad alisaidiwa kuchagua na nani, Kimanzi. He mentioned that like basically it was not his squad, ni ile ndiye alikuwa anajua ma players.
Kimanzi ya.
Sasa ninio tena hapa bado yeye mwenyewe alisema hizi game za Chad alikuwa na experiment, ana experiment for Chan. Unajua saa hii na alisema ataki aite msee huko Chan kama bado hajakujua kwa hizo game za high pressure. Ili experiment na hizi Chan zenye hizi Chad zenye yani pressure iko kidogo, ni friendly yenye hata ukilose there is no that much, yani hakuna ile zinaitwaje consequences ati oh mmedraw points sijui nini nini. But Wakenya naye, I think someone mentioned we are a very impatient.
Tunataka matokeo.
Bro, hiyo game ya Chad ya ninio hiyo ya pili, second leg, watu walikuwa washaanza kusema oh, itakuwa ngumu kwa kijana. Yaani wase walikuwa washaanza complain. Hadi alishaanza kubandikwa jina ati baby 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 Kathy.
Vikati. So mentioning hizo majina ambazo watu wameanza kumpatia. First win, like this his first win ina indicate sasa kuna matunda yatakuja ama kazi bado, we still have more to be done.
Hata bado indicate anything. Like venye imesema, these four games meant in terms of result, like najua wasa wanataka result, but in terms of like kama tuna build long term, these four games meant nothing absolutely. Acha tu to build kwa sahi, I get a feel of the squad, tujue venye tutakapanga. Like alisema nini, watu kama Adam Wilson, this ex Newcastle wonder kid, alisema amemuita tu ndiye aone like what you are working with, ujue. Unajua sahi ni unaona you throw away, you work with huyu, unasema huyu anaweza, huyu hawezi, huyu like unapea tu kila mtu chance. Unaona kwanza hii game ya pili alimake almost ilikuwa 9 changes like from the first nini, like and I get to a feel of everybody.
Uone like yeah.
I'm sure by like 6-7 games in before tufike Chan, atakuwa ashajua nini.
Timu itakuwa iko sawa. Na size
Hata kama itakuwa sawa, utakuwa ushaona like you can already unaweza predict lineup, unaweza jua nani atacheza like just from the games.
In terms of team selection so far, like wewe unaizungumzia vipi team selection and fielding of the players? Like wewe unabambika na venye ana select team na venye pia ana field wachezaji, ama bado kuna question marks? Because initially hapo nyuma kumekuanga na question marks, kocha akitoa team kuna question mark, fielding of players kuna question mark.
Shida ni hutawahi satisfy kila msee. Kwanza hizi game mbili za Chad, hizo ma call ups zake kwanza wase walizininio sana, but alisema ana experiment like zile majina mmezoea kubwa kubwa, akina Olunga kukua, akina nani wako, akina Bajaber walikuwa na injury. But I think going forward, like Chan probably itakuwa Chan si ni local player solo.
Yeah, local best players.
Probably hautaona wasee kaa akina Olunga nini. Ndio maana kwa experiment na watu kaa kina Shuma, akina Osoro, watu wenye ikifika hiyo ni August watakuwa ninio, unless they get moves abroad before then, probably hao ndio watakuwa in his pool of selection like
Na wewe najua umewatch hizo game zote mbili na Chad. Alafu pia ulikuwa umewatch hizo zingine mbili zenye tulicheza, kuna yenye tulicheza na Gabon, tukacheza na Gambia.
Gambia,
Like sasa wewe going to those matches ambazo uliweza kuona timu yetu ya taifa na hizi zenye tumeleta majority of the players wakiwa local based players. Hawa wachezaji local based players, We vile ambavyo uliona wakicheza, do you think are ready to play for this country, not just to wear the national team jerseys? Are they ready to play na wanacheza vizuri?
They are not. They are not. Si ati ni I think hata McCarthy mwenyewe ali acknowledge that basically kitu ilifanya call up most local players ni alikuwa anataka wa get that feel of international football. Hata yeye mwenyewe alisema this Gor Mahia and FC Leopards player playing for your country at the international level is not the same as playing for Gor Mahia or FC. So he wanted to get them to give them a feel of that. Watu kaa kina Osto. Osto sahii ndiye I think ndiye ameanza kuwa like a familiar name kwa hiyo national team. Zile games za Gabon na Gambia kukua, hizi games za Chad amekuwa nini. Amejaribu, he can do better. Hawa akina Osoro, akina Nanio, Sakwa wamejaribu, but they can do better. Yenye so probably hii squad yenye tumeona hapa hivi CHAN, wengi wao ndio probably tumeona kwa hizi friendly za Chad ndio probably McCarthy ataenda nao CHAN. That is probably ndio maana unaona wasee kama kina Olunga wajapata call ups kwa hizi nini juu, because Olunga, as good as he is, will not be of much help to us come August because he's not eligible.
So going to the CHAN competitions in August, ni kipi ambacho inafaa kocha Benni McCarthy, like wewe tu, like unaona ni wapi bado hajafanya nini, nafaa ongeze wapi, wachezaji na nani, national team hawezi?
Yeah. Me, probably I think from this Chad two friendlies, I think already akona nini, akona majina kadhaa zimemuimpress wenye asha pick out, stick to those. Hizo next ninio tena wenye wako kuimpress, experiment with other ones. Wenye wamekuimpress, endelea ku ninio. Like unafanya tu hivyo hivyo until tufike hiyo CHAN, utapata usha build squad ya ninio, like unapata first 11 yenye washacheza game kama nne hivi consecutive pamoja. Like ni hiyo sasa ni chemistry tu mna build.
Washa build, wamegel, wako fiti.
Unapata sasa backline, unapata ni center back partnership, si center back kwa ile club na center back kwa hii club wamewekwa wachezee national team.
Wa hii club wamewekwa pamoja.
Unapata ni wase washaguza game kaa nne hivi pamoja, yenye itakuwa hiyo ndio I think recipe yenye itatusaidia kuelekea CHAN.
So playing against Chad when it comes to FIFA rankings, alafu tukawapiga, because FIFA rankings I think wako before this international break they were 117 na Kenya I think tuko 112.
Wako 177.
77, sorry, not 17, 77.
Yenye hata nini
177, sorry.
kuwachapa hata ijatusaidia hata kidogo.
So ndio hiyo sasa nilikuwa nataka nikuulize, kupiga wale watu wenye wako 177, Kenya tuko 112 there and something. Do you think like
But I think the choice of opponent imesaidia sana. Like inasaidia kubuild confidence hata if it's even against what people consider an inferior opponent. Kuna matime unahitaji kupick wins, hata kama ni ile tu ya kupea tu maplayers motisha, mafans motisha. Haina haja uende friendly na wale North African power houses uokote imagine you're still on a loss and a draw streak, you need wins, pressure imeanza kuninio, then unataka kwenda kumenyana na Morocco. Utakunywa nne hapo hivyo kama bado utashikilia zako nne proper.
Haya, fika hapa kwenye comment section, fika hapa kwenye comment section ya Pulse Sports Kenya utuambie, do you think by August timu ya taifa Harambee Stars watakuwa tayari? Tuambie hapa kwenye comment section. Niita Mbunya Kingsley Brand na hii ni Pulse Sports Kenya.
Nite Steve Awino.